Kwanza kabisa niipongeze Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini kwa kipekee na kwa upendeleo niipongeze sana BASATA na katibu wangu Dr. Mapana. Na sababu ya kusema hivyo, mimi nimekuwa nikifanya sanaa nikibahatika kufanya kushirikiana na mabaraza yote kwa kipindi chote, kila kiongozi alikuwepo katika baraza hili, lakini kiukweli wizara na baraza hili kipindi hiki ina nia kubwa ya kunyanyua sanaa yetu na kazi kubwa wanaifanya. Wapo wamefanya mambo mengi mbalimbali ambayo kielezea yote kwa pamoja pengine sitaweza kuyamaliza, lakini mara nyingi nikiongea Dr. Mapana namwambia na kusifu sana kwa kazi unaifanya vizuri sana. Ametuondolea kwanza ile hadha ya mwanzo, mtu alikuwa akiwaza BASATA unawaza kama ni maadui. Sasa hivi BASATA unaona kama ni nyumbani, unaona ni sehemu, ni watu ambao kwa namna moja nyingine wanakushika, wanakuwezesha ili uweze kufika mbali katika sanaa. Na binafsi wameniwezesha sana mpaka umesikia hii jana shinda tuzo ya msanii bora Afrika. Sio tuzo ndogo, kwa sababu tulikuwa tuko nao pale ni manguli kweli kweli. Kwa maana sio tu kwa sanaa naifanya mimi au management, sio tu kwa mashabiki pekee yao, lakini pia kwa wizara na serikali, rais wetu anavyoendesha nchi inawezesha mfumo na namna ya mtu kufanya sanaa vizuri, mambo kwenda mbali. Na kingine kimenifurahisha zaidi kupata huu mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika sanaa. Binafsi recently nimekuwa najitahidi sana kuto ku disappoint baraza langu. Na nimekuwa nikimwambia, naambia kiukweli mnafanya kazi nzuri sana, kwa hiyo mimi nitaona ni aibu kwa disappoint. Yani kwa disappoint mimi nafsi itanisuta, kwa nini wa disappoint? Na ndio maana hapa nimekuwa mara nyingi sana jitahidi sana kufanya kazi yangu iende vizuri. Na huu mwongozo aliotoa nafikiri utasaidia wengi sana sana, kwa sababu sasa mtu hata anapofanya kitu anaona kabisa kama mwongozo nao ulitakiwa ufuate mwongozo, kwa nini haujafuata? So niwapongeze kwa hili wazo, na mimi kiacha tu kuwa msanii lakini mwenye record label ambayo ni msanii wenye ushawishi, lakini mwenye vyombo vya habari vyenye nguvu, tuhakikisha tunatoa taarifa na kuusimamia huu ili sanaa yetu ikue. Yani tuwafanyie kazi nyepesi baraza letu, wao wanatubeba na sisi sasa tuwabebe. So sisi sasa tunaanza kuwatia lawama, kuonekana kama wafanye kazi yao, kuonekana kama wanatudekeza. Hapana. Na nawapongeza, tunashukuru, na hii tutaisimamia kweli kweli.